بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa yetu ya sira tulimalizia jana kuzungumzia hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitoa baina ya Makuraish katika kuiweka Hajarul Aswad mahala pake. Na leo insha Allah taala tuingia katika darsul ashir min hadhihi ar-risala khulasat nur al-yaqin nash'atuhu sallallahu alayhi wasallam, kukulia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Makka baina ya Makuraish. اشتهر صلى الله عليه وسلم بين قومه بجميع الخصال المحمودة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mashuhuri baina ya Makuraish kabla ya kupewa utume kwa kila sifa katika sifa ambazo akisifika nazo mwanadamu ni sifa mzuri, kasidqi والأمانة والحلم والحياء والتواضع، حتى لقبوه بالأمين. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifika na sifa ya ukweli kabla ya kupewa utume, akasifika na sifa ya amana, alikuwa mwaminifu sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo leo wengi katika Uislamu hawana. Wengi katika Waislamu leo wamekosa uaminifu, wengi sana. Na wengi katika nyanja za biashara, utizame baina ya Waislamu namna watu wanavyodhulumiana. Na hili ni jambo ambalo lilikuwa lasifika tangu enzi za jahilia, bali ilikuwa ni aibu kubwa upatikane mtu ambaye si mwaminifu. Mtume sallam alikuwa qimma katika uaminifu sallallahu alaihi wasallam. Walhilm, alikuwa mpole sallallahu alaihi wasallam. Walhaya, mwingi wa haya. Watawadhu, alikuwa mnyenyekevu kabla na baada ya kupewa utume, hata baada ya kuambiwa kuwa yeye ndiye mbora wa mitume, mbora wa viumbe, ana sayyidu waladi Adam, qala wala fakhr, wala hakujifakhiri kuwa yeye ndiye mbora wa viumbe, bali alikuwa akikaa mpaka na watumwa kila pamoja na wao, jambo ambalo leo pia kuna wengi katika wale Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia hawanalo jambo hili la tawadhu. Akiona wenzake aona ni kama takataka tu, lakini wote hukutana mahali pamoja baada ya kula, sehemu ile ile moja, wote wenda msalani. Hakuna ambaye ana ubora juu ya mwenzake isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallam alikuwa na khuluq ya tawadhu kabla ya utume, hata laqabuhu bil amin, mpaka wakampagaza jina Makoreish wakamwita al-amin, mwaminifu, kwa ule uaminifu aliokuwa nao. Wakana qaumuhu wa ashiratuhu yuhibbunahu hubban adhiman, na walikuwa watu wake na kabila lake wakimpenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yataka tufahamu haya tuyazungumza kabla ya nini? Kabla ya kutangaza kuwa yeye ni mtume wa Allah. Alipopewa utume, mengi katika haya tunayoyataja yatabadilika. Baada ya kuwa aliitwa Al-Amin, Watamwita sahirun kadhab, mchawi tena muongo. Na hawa hawa walikuwa wakimuita al-amin, as-sadiq al-amin. Tu alipopewa utume hali ikabadilika, lakini sisi tunazungumzia hali ya kabla ya utume. Wayahtarimunahu ihtiraman zaidan, na walikuwa wakimheshimu sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقد حفظه الله منذ صغره من أعمال الجاهلية. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia utotoni mwake Allah subhanahu wa ta'ala alimuhifadhi kutokamana na vitendo vya kijahilia. Falam yashrab khamran, hakuwahi Mtume sallallahu kunywa pombe wakati watu wakinywa pombe, na kabla ya kupewa utume hakuwahi kuonja. Walam yasjud li sanamin, wala hakuwahi kusujudia sanamu, bali alikuwa akichukia kile kitendo anachokiona, pamoja na kuwa bado hajateremshiwa dini na Allah subhanahu wa ta'ala kuifikisha. Kile kitendo cha khurafat za kuabudu masanamu na kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kilikuwa kikimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaona hilo ndio litakalokuwa mojawapo wa sababu zilizomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka kwenda Ghar Hira, kwa sababu ya dhiki aliyokuwa akiiona ya vile vitendo wanavyovifanya watu wake, miongoni mwa sababu. وأكرمه الله قبل النبوة بمعجزات دلت على عظيم مستقبله. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu mtume wake sallallahu alaihi wasallam na miujiza kabla ya kumpa utume. Na hii ni dalili tu kuonyesha kuwa mustakbal mbele atakuja kuwa ni mtu adhimu sallallahu alaihi wasallam. Na yatosheleza kisa cha Rahib Bahira aliposema kuwa mulipotokea kwa njia hii huyu kijana hakuna mti wala jiwe isipokuwa vyote vilimsujudia, na havifanyi hivyo isipokuwa kwa mtume katika mitume ya Allah, na yeye bado ni kijana mdogo. Ahlul kitabu walikuwa hilo walifahamu, na yale mambo wakiyaona wakijua kuwa huyu atakuja kuwa mtume wa Allah. Hili jambo walikuwa walijua. Kwa hivyo hivi ndivyo alivyokulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala ad-darsu al-hadi ashar hayatuhu qubayla ar-risala. Leo nitazungumzia haya mawili kisha tuhitimishe na kutaja kwa kifupi yote tuliyozungumza, ili tukija tukikutana tena biidhnillahi taala tuanza kuzungumzia kuanza kuteremshiwa wahi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala hayatuhu qubayla ar-risala, maisha yake kulivyokaribia kupewa utume. Hinama qaraba al-40 min umrihi ahabba al-ibtiada 'an an-nas wal-ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokaribia miaka 40 akawa apendelea, bali amependezewa na Allah subhanahu wa ta'ala al-uzla, yarhamkallah, kujiweka mbali na watu, akae kando amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Pengine mtu aweza kuuliza alikuwa akimwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Haya tutakuja kuyataja. وقد اختار لعبادته غار حراء وهو جبل على طريق مكة، وهو غار على جبل على طريق مكة. Mtume sallallahu alaihi wasallam sehemu aliyoichagua kufanya ibada zake ilikuwa ni katika Ghar Hira, pango la Hira ambalo lipo katika jabali linalojulikana kama Jabalun Nur, maili 2 mbali na Makka, na sahihi ihesabika ni katika Makka, sio mbali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa utume na kuanza da'wa hakurudi tena Ghar Hira kuanza kuendelea kufanya ibada sehemu kama ile. La, hili ni kuwa ni kabla ya kupewa utume, na baada ya kupewa utume akaendelea na da'wa Wala hakurudi tena katika uzla kama ile. Na leo utawapata wengi katika mahujaji ama mu'tamirin wakishakwenda sehemu ya Makka waitafuta Jabal Nur iko wapi, iko mahali fulani. Ghar Hira iko wapi, iko mahali fulani. Utakuta mlolongo, ni jabali kubwa hilo, jamaa hupanda mpaka juu kule, kisha swali rak'atain. Sijui mimi hii sunna inatoka wapi. Hakuna sunna ya kuswali rak'atain Ghar Hira, wala masahaba wakuwahi kupanda kila saa kule kwenda kuswali rak'atain. Lakini siku hizi vituko wallahi. Mmeona waziita brochure, sio, za mmoja wao katika wanaopeleka watu, wanaopeleka mahujaji, ameandika pale mpaka ziara ya kaburi la mama yetu Hawa. Wallahi rabbi, basi kaburi la mama Hawa vipi? Kumbe pale Jidda kuna makaburi yaitwa Maqabir Ummuna Hawa. Haimaanishi anzikwa Hawa pale ndani, yani makaburi yaitwa hivyo, si mnafahamu eh? Ni kama hapa kuna maziara yaitwa nini, Kikoani, sio? Sasa tuseme kuna maziara yaitwa Ali mfano, lakini sio kuwa yule Ali anzikwa pale, ni jina tu pale mahali paitwa hivyo. Jamaa wamegeuza, wasema twenda kuzuru kaburi la mama yetu Hawa. Salala, yani kutoka Hawa mpaka leo mwajua kaburi lilipo? Subhanallah. Na wakifika pale ataswalishwa nini? Rak'atain. Wale jamaa wakienda zile ziara kusema hii ndiyo Jabal Thawr, hapa ndio Mtume sallam alikuwa na Abubakar radhiallahu anhu, wakajificha katika pango pale. Ah, basi tusubirini bana, jamaa utoka rak'atain. Na hili si la ajabu, na kuna mengi ya vituko ambao wengi katika Waislamu maskini kwa kutofahamu huyafanya. Kuna nyingine sijui ni kweli, kuna baskili kubwa pale Jidda, kuna roundabout moja na baskili kubwa sana. Jamaa akamwambia, akaambiwa hii ndiyo baskili ya Adam, wakati wake aliipeleka. Sasa hapa pia watu wakifika waswali rakaa mbili, pia jamaa nishukishe na mimi swali rakaa mbili, yani utunzi tu. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichagua Ghar Hira kwenda kufanya ibada zake katika sehemu kama ile. Wakana ya'khudhu ma'ahu zadahu, Mtume sallam alikuwa akibeba chakula chake akienda kule akikaa kufanya ibada. Wa idha faragha raja'a ila zawjatihi Khadija radhiyallahu anha fayakhudhu ghayrahu, kile chakula kikiisha ushuka akaenda kwa mkewe Khadija akachukua chakula akapanda aendelea kufanya ibada zake. Wakana yataabadu ala dini jaddihi Ibrahim, na alikuwa akiabudu kwa kupitia dini ya babu yake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Min 10 ayamin ila shahr, siku 10 mpaka mwezi akikaa Ghar Hira. Na wale waliokuwa wakiishi kabla ya kutumilizwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wapo katika wale walioifuata dini ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, walikuwa hawaabudu masanamu. Wapo ambao walikuwa hawaabudu masanamu na ibada zao wakizifanya kama alivyozifanya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na miongoni mwao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia walikuwepo katika Makuraish ambao walikuwa wakifanya ibada alizozifanya Ibrahim alayhi salatu wassalam, lakini wakaingiza ndani yake shirk na uzushi mwingi ambao haukukuwepo. Walikuwa wakiswali, walikuwa wakihiji na walikuwa wakifanya baadhi ya ibada ambazo zilikuwa ni katika mabakibaki yaliyobakia ya dini ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qala Allah Ta'ala wama kana salatuhum 'inda al-bayti illa mukaan wa tasdiya. Kwa hivyo walikuwa wakiswali Lakini swala zao walikuwa wakipiga mbinja na makofi, ndio swala wakiziswali. Na haji wakifanya, lakini katika haji pia wakaongeza mambo mingi sana ambayo hayapo. Wakitufu katika Al-Kaaba waume kwa wake wakiwa uchi. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idha fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha ataquluna 'ala Allahi ma la ta'lamun. Na akateremsha aya khudhu zinatakum 'inda kulli masjidin. Kwa hivyo hii ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kuteremshiwa wahi, kabla ya kushuka kwake Jibril alayhi salatu wassalam. Ilivyokaribia miaka 40 akawa amependezewa kuwa peke yake, afanya ibada na akifikiria namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoumba huu ulimwengu, akifikiria sana yale mambo machafu anayoyaona kwa watu wake, na Allah subhanahu wa ta'ala amemuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya utume hakuwahi kufanya chochote katika yale mambo waliokuwa wakiyafanya watu wa jahilia yasiyokuwa sawa. Kabla ya kupewa utume Allah alimuhifadhi kutokamana na jambo kama hilo. Khulasa ya sehemu ya kwanza ya sira yote tuliyosoma mpaka hapa kufikia, Sayyiduna Muhammadun ibn Abdullah wa Amina al-Qurashiyya sallallahu alayhi wasallam. Muhammad sallam baba yake ni Abdullah na mama yake ni Amina al-Qurashiyya. Huwa akhirul anbiya, yeye ndiye mtume mwisho, hakuna mtume baada yake. Wa rasulullah ila jamii nnas, na ni mtume wa Allah kwa watu wote, majini na wanadamu. Liya'budu Allah wahdahu wala yushriku bihi shay'a, ametumilizwa ili aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake na asishirikishwe na chochote. وقد ولد صلى الله عليه وسلم بمكة يوم الاثنين 12 من ربيع الأول. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa Makka siku ya Jumatatu tarehe 12 Rabiul Awwal, na hili tuliligusia tukalitaja kuwa sio kaul ambayo imethubutu, bali ni maneno katika maneno ya muarrikhin, na kila mmoja ametaja tarehe yake. Kuna wengine wamesema ni tarehe 8, wengine 9, wengine 12, na wengine haswa wakasema katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani. Na kila mmoja alikuwa na kauli yake, ingawa sote tunajua kuwa alizaliwa mwaka wa ndovu, hamul fil, na hili tulizungumzia tulipokuwa tuzungumzia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana waliduhu qad tuwfiya qabla wiladatihi, tulitaja kuwa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki kabla ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadufina bilmadinati farabbathu ummuhu, akazikwa baba yake Madina. Mtume sallam akalelewa na mama yake. Ardha'athu ba'da ummihi Thuwaibatu al-Aslamiyya, na baada ya mamake Mtume sallam akanyonyeshwa na Thuwaiba al-Aslamiyya. Thumma Halimatu as-Sa'diyya, kisha akanyonyeshwa na Halima as-Sa'diyya. Wa fi as-sadisati min umrihi tuwfiyat ummuhu bil abwa, alipofika umri wa miaka 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yake alifariki katika sehemu inayojulikana kama Abwa iliyoko baina ya Makka na Madina. Kwa hivyo baba hana, mama hana, akiwa na umri wa miaka 6. Fahadhanatu Ummu Ayman, Ummu Ayman akamchukua akawa yomlea akiwa chini ya nani? Ya babu yake. Kafalahu jadduhu. Wa fi thaminati min umrihi tuwfiya jadduhu, alipofika umri wa miaka 8 babu yake akafariki. Fakafalahu ammuhu Abu Talib, Abu Talib akamchukua kumlea Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 8.
وفي التاسعة من عمره سافر مع عمه أبي طالب إلى الشام. Alipofika umri wa miaka 9, na tulitaja baadhi ya muarikhin wasema miaka 12, Mtume sallam alisafiri pamoja na ammi yake Abi Talib katika biashara zake kuelekea Sham. Ammi yake alikuwa na biashara, akamchukua mtoto wa ndugu yake kwenda naye Sham. Waraahu Bahira arrahibu fa'arafahu. Arrahib Bahira akamtambua, alikuwa monk akifanya ibada, akamtambua Mtume sallam akiwa bado ni mtoto mdogo. Akamwambia ami yake amrejeshe, sababu Sham kuna Mayahudi na Waroma. Akamwogopea kuwa wale watafahamu kuwa huu ni Mtume sallam, na wakimuona si katika wao, yani si katika Mayahudi, itamletea balaa Mtume sallam. Akachelea jambo kama hilo, akamwambia amrejeshe. Ami yake akaamrisha Mtume sallam akaregeshwa Makka. وفي 25 من عمره سافر في تجارة لسيدة خديجة رضي الله عنها. Mtume صلى الله عليه وسلم alipofika umri wa miaka 25 akasafiri na msafara wa biashara wa Bibi Khadija radhiyallahu anha. وبعد رجوعه بشهرين تزوج بها. Baada ya kurudi kwa miezi miwili Mtume sallam akamuoa Khadija radhiyallahu anha. Wa kana umruha 40 sana, na hili tushalizungumzia hapa. Sema katika Khulasat Nur al-Yaqin, umri wake Khadija ilikuwa ni miaka 40, na tumetaja hii ndiyo mashuhuri, lakini usawa alikuwa na miaka imma 25 mpaka 28 kama walivyotaja wengine katika waliopokea tarehe, kwa Khadija alikuwa na miaka 25 mpaka 28, wala sio 40, wala sio 40. Na hili nimelizungumzia katika darsa iliyopita. وفي 35 من عمره اشترك مع قريش في بناء الكعبة. Alipofika Mtume sallam umri wa miaka 35 akashirikiana pamoja na Makuraish katika kuijenga Al-Kaaba. Wahakama bainahum fi wad'i al-hajar al-aswad makanahu. Akiwa bado ni kijana wa miaka 35, yeye ndiye aliyetoa hukumu baina Makuraish kuhusu nani atakayeweka jiwe jeusi katika Al-Kaaba walipozozana, na hiyo hukumu tuliizungumzia katika darasa iliyopita. Nafikiri tulihusisha kuzungumzia tukio la kujengwa Al-Kaaba. وقد اشتهر بين قومه بالخصال المحمودة, na Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa ni mashuhuri baina watu wake kwa sifa na tabia nzuri mbalimbali alayhi salatu wassalam. Wakanu yuhibbunahu wa yahtarimunahu, na walikuwa wakimpenda sana na wakimuheshimu Mtume صلى الله عليه وسلم sana, hatta laqabuhu bil amin, mpaka wakampagaza jina wakamuita al-amin, mwaminifu. Waqad hafidhahu Allah min a'mal al-jahiliyya, na Allah subhanahu wa ta'ala amemuhifadhi mtume wake sallallahu alaihi wasallam kutokamana na vitendo vya kijahilia. Hakuwahi kuabudu sanamu, hakuwahi kula kichinjo kilichochinjiwa kwa ajili ya sanamu, hakuwahi mtume sallallahu alaihi wasallam kunywa pombe, hakuwahi kufanya chochote katika vile ambavyo walikuwa wakivifanya watu wa jahilia. وأحب الابتعاد عن الناس حينما قارب 40 من عمره, akapendelea kukaa mbali na watu alipokaribia miaka 40. Wakana yataabadu fi ghari Hira'in ala dini jaddihi Ibrahim, na alikuwa akifanya ibada katika pango la Hira, na ibada zenyewe akizifanya kwa namna alivyokuwa akiabudu babu yake Ibrahim alayhi salatu wassalam. Haya ndiyo maisha kwa kifupi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume. Na baada ya hapa ndio tuanza kuzungumzia biidhnillahi taala kipindi kile ambacho Kiingereza wakiita Makkan era, ule wakati ambao Waislamu walikuwa Makka, kuanzia Mtume sallam kuteremshiwa wahi, Jibril kushuka kwa Mtume sallam, Kuanzia sasa maisha yake yatakuwa ni tofauti na vile alivyokuwa kabla ya hapo, na matukio makubwa yaliyotokea na Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Tukitarajia inshallah hii Ramadhani ikitoka tuwe ala alaqal tumemaliza sehemu ya kwanza ambao ni wakati Waislamu walipokuwa wapi? Makka. Allah akituwezesha inshallah baadaye tutajua ni yapi yaliyojiri baada ya kufanya hijra kwenda Madina. Lakini sasa inshallah taala matukio yatakayofuata ni kuanzia kuteremshiwa wahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wallahu taala a'lam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. إن شاء الله Darasa ya asri itakuwa ni tafsir سورة الحجرات إن شاء الله بعد العصر. Tutaanza leo tafsiri suratu Al-Hujurat, na tafsiri itakuwa ni kwa kifupi sana, na hakika biidhnillah taala Ramadhani haitaondoka isipokuwa tutamaliza suratul Hujurat Jumamosi na Jumapili. Tukimaliza mapema tutaingia kwenye Qaf biidhnillah taala, pia tuieleze. Na tafsiri ambayo tutaitumia ni ya Imam Saadi rahmatullahi taala alayhi. Kuna baadhi ya nusakh hapa kwa wale ambao watahudhuria pengine watakuwa wakitumia, na kwa yule ambaye anayo aweza kuja nayo tafsir inayoitwa Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمة الله تعالى عليه والله تعالى أعلم.